Yes, another time, another day. This is Arusha TV Online. Basi last time Fido Vato na Davan Trap wametoa ngoma ya huku ama kule, diss track mahususi zaidi kwa Khaligraph Jones. Tumeona Khaligraph Jones amereact, lakini kureact kwake amereact kitofauti zaidi. Sijajua labda kuna kipi chini ya carpet, lakini tukiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram post ameposti kwamba akisema kwamba Beyonce new track out now, alafu akaweka vimoji vya fire fire, let's support her on YouTube, go and watch, respect the OG, au sio bana? Hashtag ni huku ama kule, hiyo ni Fido Vato. Lakini nikafanyikiwa kumtafuta Fido Vato kupiga naye exclusive interview, lakini nimetafuta kwa njia ya simu bana, lakini Fido Vato akasema kwamba Khaligraph Jones amekubali ngoma amekubali ngoma ndo maana amesapoti, au sio bana? Lakini mengi zaidi ameyaongea, lakini huyu hapa Fido Vato nimempigia kwa njia ya simu na pia hapa anazungumza Fido Vato Winya. Hebu ngoja tumsikilize Fido Vato anasema nini kuhusiana na Khaligraph Jones.
Unasemaje Arusha TV?
Kuhusiana na ngoma ambayo umetoa, au sio bana? Umetoa na Davan Trap huku ama kule, au sio bana?
Ndio,
Kuingia on trending kwako ni issue ya kawaida kabisa, na pia umevunja rekodi kwa wasanii wa Arusha kuingia on trending
ndio, ndio.
na pia ngoma imenata on trending kwa siku mbili mpaka sasa hivi nikiangalia bado ngoma iko on trending. Vipi? Na pia tumeona Khaligraph Jones kaposti ngoma yako pia huku akisema kwamba tizameni Beyonce katoa ngoma. Vipi, umeichukuliaje hiyo kuitwa Beyonce?
Si amekubali kazi Beyonce sasa demu wa Jay-Z itakuwa hajaniita mimi.
Kwa hiyo ina maana kwamba wewe ni demu wa Jay-Z?
Yeye amemuita yani, ngoja nikuulize.
Ndio.
Yeye ana matatizo na Beyonce? Yeye Khaligraph ana matatizo na Beyonce?
Mi sijajua, labda pengine, labda kwa sababu sijajua kwa sababu gani amekuita wewe Beyonce, labda ameona labda una kitu gani.
Ah, sasa mtu akikuita yule Beyonce ni msanii mkubwa sana, kwanza ana pesa mingi sana.
Okay.
Unajua hiyo? Kwa hiyo mimi wewe ukiniita hivyo na kuona umekosa kweli kitu cha kufanya, sababu kama unamuita mwanaume mwenzako Beyonce, ina maana umekuwa loser, umeshindwa kutafuta kitu chochote. Eh, na mimi siwezi kasirika yeye, lakini yeye amekubali kazi, ndio maana amepost. Kwa hiyo amekubali, amesema mwingie YouTube.
Pia tumeona kwa ukubwa kabisa Kenya umepokea ngoma ya huku ama kule. Vipi? Mi nataka kujua hiyo ngoma ni kwamba ni ya Davan Trap ama umemshirikisha Davan Trap? Maana kimsingi ngoma ikiwa labda ni ya kwako lazima ianze na jina Fido Vato, labda featuring Davan Trap. Vipi, ngoma ni ya nani kati yenu wawili?
Wewe umeona imeandikwaje?
Nimeona imeandikwa Davan Trap versus Fido Vato.
Imeandikwa Fido Vato X Davan Trap.
Okay.
Eh, basi siku hizi haiandikwi featuring, ina maana inaandikwa tu X.
Basi okay, sawa sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikuulize kidogo. Vipi ngoma zako zote zinaingiaga on trending? Hamna ngoma ambayo umetoa ikawa mbovu ambayo haijaingia on trending. Ni kipi ambacho kinafanya ngoma zako zote ziwe on trending? Au una boost nini brother?
Unajua ukiboost ngoma iende on trending.
Okay.
Eh, hata unaweza ukakuta mtu ana view kubwa sometimes, lakini ngoma haijaingia trending. Trending ngoma inaingia sana K9 8, it depends how many comments unapata na watu wanakuangalia. Kwa hiyo trending unaweza ukaboost hata milioni 1 isiingie trending.
Okay, tukihitimisha una lipi labda la kumwambia Khaligraph Jones?
Hana noma bwana, ni mzuka tu, namwambia aendelee kuposti.
Bado ni machizi maana nimeona kabisa ameposti ngoma kule anasema supportini Beyonce wa Bongo.
Hana shida, hana shida, anatukubali. Sasa ile kajifunza mziki kutokea Bongo, jomba, hujui?
Kivipi, kinamna gani labda?
Sasa alishasema kwani Khaligraph aliletoka Tanzania ndo akafundishwa fundishwa akapiga piga mafuta na yeye alikuwa anataka nyimbo zake usikii, nataka kuwa kama nako tunako. Kwa hiyo ile alishakuwa yeye kama si alikuwa anataka kuwa kama sisi, na ndio maana unaona akajichubua. Kwa hiyo alikuwa anataka kuwa mweupe kama mimi, so ananikubali sana. Kama asingenikubali asingejaribu kujichubua kuwa mweupe. Kwa hiyo anakubali sana.
Yeah.
Okay bwana, so brother Fido Vato umetisha sana mkuu wangu.
Na